Halifichiki yo, halifichiki pembe la ng'ombe, halifichiki kwa asili yake, halifichiki,
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe. E bwana Mswahilina, hili halifichiki.
halifichiki. Mama Samia Cup imezua jambo kule jamani.
E bwana, mimi katika vitu ambavyo naviona vya moto, vya moto haswa mwezi huu mtukufu baba hujapoa.
Mwezi mtukufu haujapoa na una raha zake. Bwana jana mapema bwana, wakati kuna nusu fainali inaendelea pale, Harmonize alifika, lakini pia vile vile ikatiwa nakshi zaidi, Kajala naye akafika, pamoja vile vile na mwanaye na Mobeto, Hamisa Mobeto.
Kama tunavyofahamu bwana, sasa hivi kuna kitu kinaitwa Samia Cup ambayo inaendelea, na hii jana ilikuwa ni hatua ya nusu fainali kati ya Lamata FC pamoja na Bad Nation.
Na Bad Nation.
Naam. Mambo yalikuwa moto sana, wasanii mbalimbali, masupastar waliweza kujumuika pamoja, ambapo bwana kile ambacho kimetrendi sasa kupitia mitandao ya kijamii ni video ambayo imewaonyesha awali kwanza Hamisa Mobeto akiwa amekaa pamoja na Paula pamoja na Kajala, huku siti inayofuata baada ya bodyguard wa Harmonize alikuwa amekaa Harmonize mwenyewe. Lakini kitu ambacho kiliwafanya watu wengi kutoa maneno ama kushangilia ile na kuwa trend zaidi ni Juma Lokole, mbea wa dunia, baada ya kufika kwenye siti zile.
Juma Lokole mbea wa dunia. Juma Lokole bwana kwanza alikuwa anapita, lakini macho akamtoka bwana, mbona huyu si Harmonize, huyu yuko pembeni hapa.
Alikuwa anapita, naam.
Lakini pembeni yake pia hebu simulie kidogo.
Kwanza alianza, mimi nataka niisimulie hii vizuri. Alianza kuwasalimia wale. Alianza na Hamisa Mobeto kwa sababu ndo alikaa mkono wa kuume, akafuata na Paula. Kisha akamfuata mama yake, lakini kunyosha jicho pembeni akamuona Harmonize bwana, akaanza kumwambia alafu wewe, alafu wewe, huku anamfuata, umeelewa? Ndipo ambapo mashabiki nao kumbe wakaja kungamua bwana. Kumbe Harmonize amekaa hapa, hapo akiangalia pembeni yuko Kajala. Raia wa kuelewa baba.
Hakuna, sio kweli.
Mswahilina wakasema hapana, hii hapana, hapana, hii haijakaa sawa. Watu wakaanza kuita Harmonize, Harmonize.
Harmonize.
Baba Harmonize akanyanyuliwa juu juu. Harmonize akanyanyuliwa juu juu, ndipo ambapo pale ambapo akasema kwamba mioyo ikasomana. Kajala na furahi.
Nge wakakumbati, mara kaja kutoa wamekumbatiana.
Ai, Harmonize kucheki hivi. Wakajikuta wamekumbatiana. Ndipo ambapo tukasema kwamba hili penzi limerudi tena.
Tena penzi limerudi tena.
Ai, bwana Kajala na Harmonize on hit again. Hii ni kapo ambayo ilikuwa imevutia sana hapo kipindi cha nyuma, na kama ninavyofahamu, kwa muda kadhaa sasa umekatika tangu ambapo Harmonize na Kajala waweze kuwa mbalimbali ama kuachana, huku kila mmoja akiulizwa sababu ni nini akisema hajui sababu.
Lakini pia vile vile kwamba nani aliulizwa, Mwijaku alimuuliza Kajala, wakati wanapiga story Kajala akamwambia wallahi mpaka leo ukiniuliza kitu gani hasa cha mimi kilichonifanya niachane na Konde, mpaka sasa hivi sifahamu. Lakini pia vile vile kaja kuzungumza Stan Bakora kwamba watu wale Konde Gang, Harmonize pamoja na Kajala ni penzi ambalo watu wengi wanatamani kuliona likiwa pamoja.
Sure.
Ni kapo ambaye watu wengi waliipenda sana, walihusudu sana, kiwemo na mie Mswahilina namba moja nikaihusudu sana. Kwa hiyo hata pia vile vile sio tu kwa kusema maneno, hata wewe jana ukiangalia ile kwamba Harmonize baada ya kuinuliwa na Juma Lokole kusogea pale pembeni, pale kwa pembeni alipokuwa Kajala, wakajikuta wamekumbatiana toba. Nikaona hapa ndo kile ambacho kizungumzika kwamba hawa watu penzi lao paja.
Sasa labda kwa mustakabali ya watazamaji waweze kufahamu ama waweze kujua kinagaubaga, tujaribu kuwadadavulia vizuri. Wewe kwa mtazamo wako, Mswahilina, unavyoona hili penzi la Harmonize na Kajala huenda likachipua kwa staili hii?
Mie niseme kitu kimoja kwanza, Harmonize yuko kwenye penzi lake paja ambalo linaendelea sasa hivi tunalifahamu. Yuko na bibi Abigail Chams, watu ndo wamekuwa moto kweli kweli.
Hilo ndiko ambako tunafahamu kwa sasa, lakini hakuwapo uwanjani.
Hilo ndo tunafahamu kwa sasa. Hakuwepo uwanjani by the way, na watu wengi huwa wanauliza hivi hawa penzi lao mbona tulielewi, mara liko hivi, mara limekaa vile, umefahamu? Kwa mimi binafsi nasemaje?
Kwamba tunafahamu hilo, lakini mimi ninachoamini Harmonize bwana ampenda Kajala.
Harmonize anampenda Kajala
Na Kajala naye bila shaka naye vile vile anampenda, wala hajawahi kumkana kihivyo.
Na hata ukiangalia kama wiki kadhaa zimeweza kukatika tangu ambapo trending zile za picha za Kajala pamoja na Harmonize ziliweza kupromotiwa sana mitandaoni, watu wakiashiria kwamba huenda hawa watu wawili anytime wanaweza wakajoin together.
Ne.
Hii hapa hii tunakujuza wewe mtazamaji na msikilizaji wa AfroMedia, tumekuletea hii hapa container la asubuhi asubuhi, ndio kwanza linatoka bandarini.
Mapema sana. Na pia vile vile nataka wewe mtazamaji kwa hichi ambacho kilichotokea jana usiku jamani, kwenye usiku wa manane na si asubuhi mapema jamani, hapa ninavyokuambieni umbea huu utakuja kutuua.
Usiku wa manane ule.
Mimi mpaka sasa hivi hapa tongo tongo sijalitoa, lakini nikasema hili bwana lazima tulifikishe kontena la asubuhi liwafikie nyie. Umeona? Sasa mimi nataka nyinyi watazamaji mseme hapo kwenye comment zenu hapo chini kwamba mnaona hili penzi litarejea, penzi hili litakuja tena, litastawi tena upya,
Ama la ni kiki ambazo zinaendelea.
Ama pengine ni kwa sababu tumetokea ile kama bahati mbaya, labda pengine kukaa tu karibu imetokea, wala haijaplaniwa, ni kwa sababu ni mpira, wajua. Kwa hiyo hebu tuambie wewe ndugu mtazamaji hapo chini kwenye comment, wewe unaonaje? Na je, unalionaje ile penzi? Unalipenda? Limekuwaje? Walikuwaje? Tuambie hapo chini. Hii ni AfroMedia bwana.
Na labda tuwakumbushe tu wasisahau kusubscribe ili wewe wa kwanza kupata hizi habari motomoto ambazo zina nakshi nakshi zake bwana.
Kupata habari.
Raha ya habari bwana sio usikilize uboleke. Raha ya habari usikilize iwe na vionjo vya ndani ndani, vionjo vyenye kutikisa, vionjo kuntu.
Naam. Yeah.
Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe na kucomment.
Naam. Kulike na kucomment.